Je, kumpiga mtu kofi ni kitendo cha ugaidi? Wiki ijayo binti kutoka Palestina wa miaka 16 atafikishwa katika mahakama ya kijeshi ya Israel kwa mashtaka mbalimbali ya kiusalama baada ya kunaswa kwenye video akimwasha kofi mwanajeshi wa Israel. Video hiyo iliyonaswa na mama wa binti huyo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii na wote wakakamatwa. BBC imefuatilia.
Nabi Saleh ni kijiji kidogo nchini Palestina katika ukanda wa Magharibi. Hapa watu wamekataa utawala wa Israeli na kwa baadhi ya Waisraeli wao ni magaidi. Mwanajeshi wa Israeli alimpiga risasi usoni Muhammad Tamimi mwenye umri wa miaka 15. Risasi yenyewe ilikuwa ya chuma lakini imefunikwa na mpira. Madaktari walitoa kutoka kichwani, lakini pamoja na sehemu ya fuvu la kichwa. Familia ya Tamimi sasa ndiyo inaongoza maandamano kijijini. Wengi wamekamatwa kwa makosa ya kiusalama. Mohamed alipelekwa hospitalini baada ya kupigwa risasi katika maandamano ya tarehe 15 Disemba. Ahed Tamimi, binamu wake mwenye umri wa miaka 16, aliwaambia wanajeshi wawili wa Israeli waondoke nyumbani kwao. Alimpiga kofi mwanajeshi mmoja aliyejaribu kumfukuza. Na baada ya video kusambaa, Ahed pamoja na mamake aliyenasa video hiyo walikamatwa. Sasa wanashtakiwa kwa makosa ya kiusalama.
We are resisting.
Tunakataa, na hilo ni jukumu la binti yetu pia. Hatuwezi kumpa adui wetu ua la waridi wakati anakuja kutuua.
Kama Wapalestina wengine wanaoishi ukingoni mwa magharibi ya mto Jordan, Ahed Tamimi anashtakiwa katika mahakama ya kijeshi ambayo mara nyingi inawapata wote na hatia. Zaidi ya Wapalestina 300 wanahudumu vifungo kwa makosa ya kiusalama. Baadhi ya Waisraeli hawapendezwi na hatua ya kuwakamata watoto, lakini wengi wanaamini anahitaji kuadhibiwa pamoja na familia yake.
If I was there, she would finish in the hospital.
Ingekuwa ni mimi, angekuwa hospitalini sasa. Kwa kweli hakuna ambaye angeweza kunizuia. Ningemgonga usoni.
Hakuna juhudi zozote za kuleta amani zinazoendelea kwa sasa, wala hakuna dalili za juhudi zozote kuanza upya. Siku za usoni za kizazi kijacho zitakuwa na changamoto si haba. Bila mabadiliko katika pande zote, hatari ni kuwa huenda vurugu zikazidi katika ukingo huu wa magharibi wa mto Jordan. Dayo Yusuf, BBC.
Watu ambao hurundika vitu wanahitaji usaidizi. Hii ni kulingana na maofisa wa afya hapa Uingereza. Wanasema huenda ikawa ishara ya matatizo ya afya ya akili na pia ni hatari kwa usalama. Katika matukio mengi, mamlaka za baraza hapa Uingereza zina jukumu la kuwasaidia wanaorundika vitu. Esther Kahumbi anaarifu kuhusu mradi wa kipekee unaoendeshwa hapa London.
This is my bedroom.
Sarah ambaye hataki kutambulishwa ana msongo wa mawazo. Ameishi kwa miaka katika mtego wa dunia inayokumbwa na fujo za kila mara.
I don't want to even acknowledge that there's an outside when my bedroom looks like this.
Sitaki kukiri kuwa kuna maisha huko nje wakati chumba changu kiko kama hivi.
Anarundika vitu kama sabuni, mafuta, dawa ya meno na kadhalika. Vitu alivyonunua akitumai zitamsaidia kujihisi vizuri.
Yeah. No, that's right. I can go and buy something like food shopping or toiletries or whatever, and come in and literally, just like jolly about having bought them and literally not have the energy to use them or put them away once I get home.
Nilikuwa naenda dukani kununua kitu kama chakula au chochote kile. Narudi nyumbani nikiwa na raha kweli kwamba nimevinunua. Kisha huwa sina hata nguvu ya kuvitoa kwenye mfuko, na hiyo ikawa inatokea kila mara.
And then that happens again and again and again.
Lakini sasa anashiriki katika mradi unaoendeshwa na shirika kwa jina Mind. Mshauri ambaye ni rafiki wa kumsaidia kuacha kurundika vitu anafanya kazi na Sarah.
Wote ambao nimekumbana nao, kama wangekuwa na uwezo wa kubadilika, tayari wangekuwa wamebadilika.
Hoarders that I've met, if they could change, they would have changed.
Kurundika vitu kunazidi kuonekana kama hatari kwa usalama. Huduma ya wazimamoto Uingereza inaonyesha kwa nini. Katika sekunde 90, moshi na moto unasambaa katika nyumba iliyorundikwa vitu na wazimamoto watakuwa na wakati mgumu kuweza kumwokoa yeyote kutoka hapa. Hiki ndicho chumba alikorundika vitu Sarah, na mwishowe mshauri wake pia anashangazwa na hatua alizoweza kupiga.
I'm feeling quite emotional. You ready? Yeah, go on. Oh my God. I guess I used to think that I didn't deserve to be living, a nice place and stuff.
Oh, hata siwezi kuelezea hisia zangu sasa.
And I do feel now, even through all the depression and stuff, I do feel actually I do deserve it to be nice.
Nilidhani sifaa kuishi mahali pazuri, lakini sasa licha ya msongo wa mawazo naona kweli naweza kuishi.
Kwa sababu ya mabadiliko wanayoshuhudia kwa Sarah, baraza zingine Uingereza sasa zinalenga kutoa msaada sawia na huu kwa wakazi wake. Esther Kahumbi, BBC.
Na tumekuuliza wewe huwa unarundika nini? Tuanzie Fauzia Abbas Isa Wasongea, yanasema kutunza vitu kwa muda mrefu kuna faida kwa vizazi vijavyo, na pia hutunza kumbukumbu ambazo watu wengine husahau na huweka historia. Magulu Mingi John wa Mwanza anasema hili halinishangazi, kwani kuna baadhi ya nguo ninazo hadi sasa, lakini nilizinunua tangu zama za Rais Mwalimu Nyerere. Na David Jackson anasema la, mi mwenyewe nimerundika makaratasi tele kuanzia mwaka 2010 mpaka sasa. Na wewe pia unaweza kuwasiliana.